Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa klabu ya Yanga ambao watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumanne, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ni wachezaji muhimu, ni wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, ni wachezaji ambao wanakwenda kupambania pointi tatu. Na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii ni kwa mujibu wa kocha Mohamed Nabi Profesa. Kwa upande wa magolikipa yupo Eric Jehola, ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye bado naye kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu kutokana na magolikipa wengine wenye ubora wa hali ya juu zaidi. Lakini pia yupo Abdultwalib Mshery. Golikipa Abdultwalib Mshery kuna vitu ambavyo anaendelea kuvionyesha kwenye kikosi cha Yanga, huku pia akiendelea kutoruhusu bao lolote kwa siku za hivi karibuni pale ambapo anapata nafasi. Lakini pia upande wa walinzi yupo Juma Shaban kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, hivyo ataendelea kuwepo. Lakini pia Joshua Malisa naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Kibwana Shomari naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hao ni mabeki wa pembeni. Lakini pia upande wa mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca, beki huyu kutoka huko Zanzibar, bado nafasi yake imekuwa ni finyu kutokana na uwepo wa mabeki wengine. Lakini pia yupo Yannick Bangala. Tunafahamu ubora wake, ni beki ambaye amekuwa anaaminiwa zaidi hasa pia kwa upande wa kocha pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wakati huo pia yupo kwenye orodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha wa klabu ya Yanga, licha ya siku za hivi karibuni kuonekana kwamba kiwango chake hivi kimeshuka, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini. Wakati huo pia kwenye upande wa viungo yupo Gael Bigirimana. Gael Bigirimana tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo ni mnyumbulifu hasa pia kwa aina ya pasi ambazo anakuwa anazipiga. Lakini pia Khalid Aucho yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezaji muhimu hasa kwa namna ambavyo anakuwa anacheza. Lakini pia Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia Faisal Salum Toto, Fei Toto kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Kwa upande wa Mayele anamwita Alcantara. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo amekuwa anapiga pasi na amekuwa anakunguta mashuti kweli kweli. Lakini pia Stephane Aziz Ki kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Wanayanga kama vile bado hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitarajia kwa upande wa Stephane Aziz Ki kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini pia upande wa mawinga yupo Dickson Ambundo, lakini pia yupo Dennis Nkane, bwana mdogo alionyesha ubora wa hali ya juu kweli kweli kwenye mchezo dhidi ya Zalan, mchezo wa kimataifa, baada ya kuingia kutokea sabu tu akaweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na kwa nini aliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Jesus Duka Pele Moloko naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, amerejea, lakini pia amerejea kwenye kasi yake. Lakini pia upande wa shambuliaji Heritier Makambo Ebeneza kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha, ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni kipenzi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji pointi 3 ili kujiweka kwenye maeneo mazuri zaidi. Kwa upande wako, Kwa machaguo hayo kwa upande wa kocha Nabi Profesa, unadhani je, Yanga watatoboa kiurahisi au mambo yanaweza kuwa magumu mbele ya Mtibwa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikiombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.